Kuna watu wanashusha vyuma, lakini Yanga Afrika anasajili wachezaji. Tofauti kauli hizo mbili. Kiongozi wa mpira kwamba anasajili wachezaji, wahuni wanasema wanasajili vyuma. Sasa vyuma uwanjani vitapowashinda kubeba, wasio kalalamika kwa mtu akampa mtu uchawi hali ya kuwa si mchawi.
Wana nani wanasajili vyuma bwana Salum?
Wako majirani wako wazao kujipata wao sijui wala jina lao wenyewe, wako mitaa takataka hapa Msimbazi bondeni.
Azamu.
Tukichukua ngao ya jamii lazima twende tarehe 12. Tunaomba viongozi wetu wa Simba Sports Club ni viongozi watiifu wakiongozwa na rais wetu wa heshima Mohamed Dewji, hatari sana huyo mtu. Tunaomba waturuhusu tu baada ya kuchukua ngao ya jamii tarehe 12 mwezi wa 8, watupe muda kidogo ambao tunaweza tukafanya paredi ambao tunapita pale Jangwani.
Yaani hata ukicheza nenda kaifundisha Yanga, Yanga itakwambia sisi style yetu ni hii hapa. Kwa hiyo mwalimu unastahili kuongeza ya kwako, lakini upite katika njia ile ile. Kwa hiyo unapokuja Yanga Afrika, sisi hatuangalii huyu ni mpya, huyu ni nani. Cha kwanza akija ataheshimu, atatambua falsafa yetu. Umeelewa? Yeye aongeze madini yake pale.
Ngao ya jamii tarehe 12 mwezi wa 8, watupe muda kidogo ambao tunaweza tukafanya paredi ambao tunapita pale Jangwani kwenda kuchimba dawa. Tutachimba sana dawa. Waambieni kwa usajili waliokuwa nao huu mbovu unatuletea wazee wenye miaka 37, utegemee kwamba uje kushindana na Ibrahim Doumbia.
Umeelewa? Wao wanasema wao wanashusha vyuma. Unaweza kushusha chuma, lakini chuma chakavu hakina kazi mjini.
Sawa, tunataka tukacheze fainali klabu bingwa barani Afrika. Wao wanasema wanataka wacheze robo fainali. Huko sisi tumeshapita. Huwezi kuwa una akili zako timamu wewe kama kiongozi wa taasisi kubwa kama Yanga unang'ang'ania ukacheze eti robo fainali.
Yanga vikombe season 6. Hii season 5 ya vikombe vitano, hiyo imeisha bingwa mara 5. Tunaanza 6. Tuanza gurudumu la 5 lingine. Kwa hiyo lazima aanze na jinsi gani na utaratibu mpya anaanza nao.
Dakika 90 zinapofika mwisho, kelele zinapanda, hisia zinachangamka. Hapa ndipo kila kitu kinaamuliwa. Hii ni full time. Mchezo unaanza, unapanda na mwisho wake unaamua kila kitu. Full time ya Hotbiz.
Na mbele yako niko na mwanachama ama shabiki wa Yanga anayefahamika kwa jina la Salumu, na nataka tupige naye story kuhusiana na kimichezo zaidi, tuone yeye ana jambo gani la kutuambia hususan kwa kile kitu kinachoendelea sasa hivi, tetesi za usajili kwenda kuelekea msimu mpya wa ligi wa NBC Premier League. Faza, salamu alaikum na habari za leo, heshima yako pia.
Mimi niseme wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimepokea heshima yako, niseme niko 100 chini ya 100 plus. Yeah.
Uko?
Niko 100 chini ya 100 plus.
Unamaanisha nini?
Na maisha afya ni njema, pamoja na kukutana na wewe leo siku ya leo kama hivi, basi wote tumshukuru Mungu kwa yote ambayo tutendea.
Adimu sana, ulikuwa wapi mzee wangu siku za hivi karibuni?
Yeah, ni kwanza nipende kuchukua nafasi hii kuambia ndugu zangu ambao hawajaniona kwa muda mrefu kidogo. Nilikuwa nje ya nchi katika harakati za mtu mweusi, unajua te kutafuta hapa na pale, lakini namshukuru Mungu tumerudi salama, tuko tena katika 1 na 2 kuhakikisha kwamba sports au soka la bongo linakwendaje. Nipo leo tena.
Ulikuwa unafuatilia yanayojiri huku nyumbani ukiwa uko nje ya nchi?
Au unajua dunia kiganja sasa hivi, dunia kiganja Dunia kiganja kwamba kila kinafanyika duniani sasa hivi kipo hapa nakiona. Kwa hiyo kiukweli kabisa ni sio mnafiki, nilikuwa nafuatilia vizuri na yote ambayo yametendeka nimeyaona na tuendelea kuyaona mpaka tumeongeza sasa hivi.
Sawa sawa.
Yeah, ndio.
Naam, tukienda kwenye tetesi za usajili, namna ya utambulisho sasa hivi kwenye wachezaji wa kimataifa kwa imekuwa tofauti hivi kwenye klabu yenu ya Yanga. Hii imetokana na nini?
Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana Rais wa Yanga Engineer Hersi kwamba kila msimu anakuwa na design tofauti ya utambulisho wa wachezaji wake, na hiyo ndio tofauti ya uongozi na viongozi wengine. Kiongozi na mtawala tofauti. Huyu ni kiongozi ambaye anatambua mwaka huu kama msimu uliopita niliishia hapa, kuanzia hapo niendeje. Kwa hiyo utaona utambulisho wake ni wa kisasa zaidi, na hata mida anayotumia ni mida ambayo wafanyakazi watakuwa wameshatoka majumbani, wako majumbani, watoto wamelala, watu wazima na kujua mpira ndio watakuwa wanaangalia na kufuatilia jambo hilo la usajili wake. Kwa hiyo nimpongeze katika hilo sana, na hata usajili wake unauona unapokwenda sasa hivi unatuhamasisha wana Yanga ama pende mchezo kujua Yanga unaiona, Yanga inayokuja Ni Yanga vikombe season 6. Yanga vikombe season 6. Hii season 5 ya vikombe vitano, hiyo imeisha bingwa mara tano. Tunaanza 6. Tuanza gurudumu la tano lingine. Kwa hiyo lazima aanze na jinsi gani na utaratibu mpya anaanza nao. Jimbo la kwanza anaanza nalo la usajili, unaona watu ambao wanateremsha. Kuna watu wanashusha vyuma, lakini Yanga Afrika anasajili wachezaji. Tofauti kauli hizo mbili. Kiongozi wa mpira kwamba anasajili wachezaji, wahuni wanasema wanasajili vyuma. Sasa vyuma uwanjani vitapowashinda kubeba, wasio kalalamika kwa mtu akampa mtu uchawi hali ya kuwa si mchawi.
Wana nani wanasajili vyuma bwana Salum?
Wako majirani wako wazao kujipata wao sijui wala jina lao wenyewe, wako mitaa takataka hapa Msimbazi bondeni, umeelewa?
Azamu.
Wao wanasema wao wanashusha vyuma. Unaweza kushusha chuma, lakini chuma chakavu hakina kazi mjini, umeelewa?
Ina kazi bana.
Hakina kazi. Hivi kinyesi cha chuma unatengeneza nondo?
So wanauza skrepa.
Alafu unapeka scraper, unapeka wapi?
Wanapata hela.
Haitengenezi nondo. Ile scraper haitengenezi nondo kwa sababu ni choo cha chuma, yaani kinyesi cha chuma, sio chuma. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unaweza kukusanya vitu ukajikuta umepata hasara mara mbili zaidi. Kwa hiyo niwaambie tu waendelee kusanyana vyuma vyao, lakini sisi kama Yanga Afrika na viongozi, kamati nzima za Yanga Afrika zinafanya usajili makini kujua msimu uliopita tuliishia wapi na nini tulikwama, wapi tunataka na tunahitaji kwenda. Kwa hiyo ndio huyu ndio Engineer Hersi ambaye yupo pale akiwezeshwa na GSM, maandishi matatu yenye herufi kubwa sana, magumu sana kuyatamka, lakini watu wanaumiza sana. Tunawaambia wasubiri, waendelee kusubiri maumivu, dawa zinaingia vizuri.
Technically kama ni mnaboresha hivi kikosi, lakini mashabiki na wadau wengi wa soka wanasema kwamba huenda labda ikawa ni changamoto kwa sababu kocha mpya, wachezaji pia ni wapya, inaweza ikachukua muda mrefu kujipata. Kiufundi hii inakuwaje?
Unajua, bahati mbaya watu wanashindwa kujua hizi timu zina rhythm yake. Yaani hata ukicheza nenda kaifundisha Yanga, Yanga itakwambia sisi style yetu ni hii hapa. Kwa hiyo mwalimu unastahili kuongeza ya kwako, lakini upite katika njia ile ile. Kwa hiyo unapokuja Yanga Afrika, sisi hatuangalii huyu ni mpya, huyu ni nani. Cha kwanza akija ataheshimu, atatambua falsafa yetu. Umeelewa? Yeye aongeze madini yake pale. Kwa hiyo hofu ni watoe watu wote ambao wana mashaka na usajili wa Yanga kwamba labda mwalimu hajafika au wachezaji wanakuja hivi sijui Yanga anaweza. Tunawaambia kila ukifika Yanga Afrika wewe ni mwananchi na kila cha mwananchi utakikuta ndani ya mwananchi. Kwa hiyo jipange sasa kupata ladha nyingine ya msimu wa 5, msimu wa 6 kuchukua kikombe hichi. Hapo tunasema Yanga season 6 vikombe, na hapo ndo wengi tutaweza kusikia milio ya watu wengine kwamba GSM anaendelea kuharibu ligi, GSM wa ndugu yangu Engineer Hersi hafai kuongeza kwa sio Mtanzania. Utasikia mengi, utasikia hapa. Umesikia? Kwa hiyo mimi na imani kubwa kwamba usajili wetu unakwenda vizuri kwa matakwa ya wachezaji. Hofu yangu tu kwamba wachezaji ambao tunawasajili watakwenda kuperform vile ambavyo tumechukua sifa zao kule, na ni kuombea dua na Mungu waendelee kufanya vizuri, kwa sababu sifa zao ni nzuri, zinakubalika. Mzambi umeona, unamwona MVP kabisa kule, unamuona mtu safi, na huku unamuona Mfaransa mwingine ndugu yetu hapa safi. Kwa tunaamini kwamba kwa picha na taswira ile inaweza kufanya Yanga ikawa bora zaidi kutoka pale tulipoishia msimu uliopita na kwenda ambapo tunahitaji sisi.
Tutachimba dawa sana kwa msimu huu, tunawaambia dawa tutachimba kila kombe tukichukua ngao ya jamii lazima twende tarehe 12. Tunaomba viongozi wetu wa Simba Sports Club ni viongozi watiifu wakiongozwa na rais wetu wa heshima Mohamed Dewji, hatari sana huyo mtu. Tunaomba waturuhusu tu baada ya kuchukua ngao ya jamii tarehe 12 mwezi wa 8, watupe muda kidogo ambao tunaweza tukafanya paredi ambao tunapita pale Jangwani kwenda kuchimba dawa. Tutachimba sana dawa. Waambieni kwa usajili waliokuwa nao huu mbovu unatuletea wazee wenye miaka 37, utegemee kwamba uje kushindana na Ibrahim Doumbia, uje kushindana na kina Libasi Age, ni ngumu sana kutoboa. Mimi nawaambieni ukweli kwamba hii ni Simba my brother. Tunategemea kwenda kucheza klabu bingwa fainali, sawa, sio robo fainali, huko tumeshatoka sisi. Sawa, tunataka tukacheze fainali klabu bingwa barani Afrika. Wao wanasema wanataka wacheze robo fainali, huko sisi tumeshapita. Huwezi kuwa una akili zako timamu wewe kama kiongozi wa taasisi kubwa kama Yanga unang'ang'ania ukacheze eti robo fainali. Robo fainali my brother. Sisi tumeshavuka huko. Yaani wewe unaenda mara tatu mfululizo eti Hatua ya makundi unajivunia kwa watu kwamba nimeenda mara tatu mfululizo makundi. Si tumeshavuka huko mara tatu mfululizo, tumezungumzia kwenye klabu bingwa, tumeenda robo finali ngapi? Si tuzungumzie huko. Mimi nawaambia tu ukweli kwamba wasajili kwa msimu huu Simba tuliokuwa nayo ni timu ambao tumedhamiria jambo. Kwanza tunaanza na ngao ya jamii. Sawa.
Mnashiriki Kagame.
Tunaanza na Kagame.
Kagame nalo mtafanya parade mkichukua.
Dakika 90 zinapofika mwisho, kelele zinapanda, hisia zinachangamka. Hapa ndipo kila kitu kinaamuliwa. Hii ni full time. Mchezo unaanza, unapanda na mwisho wake unaamua kila kitu. Full time ya Hotbiz.